Mwenye anadai ile nyimbo mpya kutoka Diamond. Mwendo wote jamaa aliyopita nao ni kama yeye.
Oh.
Na yeye ndio alikuwa tegemeo lake ndio hilo. Sasa
Sawa sawa. Bwana, hebu twenzetu mwanangu tukamsome mshikaji.
twenzetu mwanangu, twende baba.
Ili tujue kwamba hali inaendaje.
Huyo mpumbavu katulia.
Oya. Oya, inakuwaje mwenetu?
Babu vipi babu?
Kama kawaida. Oya, kama kawa mwanangu.
Tena mwanangu. Oya.
Bwana unyama mwingi.
Je master.
Oya.
Vipi babu?
Oya, J Master, mambo vipi mwanangu?
Bwana shwari brother.
Ize tu, mbona mwanangu?
Bwana, hebu tuelezee kwanza mwanangu, mbona kinyonge tena?
Stress tu changamoto brother.
Wewe ngoma yako ulishuti lini?
Ngoma mimi nimeshuti muda sana. Ina kama mwezi hivi. Nasema sijaitoa wala nini. Sijaitoa wala nini. Nimeshuti nikaiacha. Hivyo sio ndipo nahitaji support kwa katika kutoa, nitaka itoke kwa ukubwa, kwa tukipata support za mablaza kama wale inakuwa kubwa, ndio maana nikamtumia.
Sawa.
Lakini naona kama nilivyomtumia kama sasa chanzo kwangu yani. Changamoto kwangu.
Bwana, kwa mara ya kwanza kabisa kuiona ile video ya Simba ilivyotoka tu, wewe ulikuwa katika mazingira gani ukaiona ile video?
Yaani maumivu. Moyo wangu ulistuka. Kwa sababu jamaa alivyoniambia na mimi nilivyokuja kuiangalia video ipo vile vile kama mimi. Kiukweli niliumia kwa sababu ni vile nilivyofanya mimi ndio alivyofanya Diamond vile vile. Sema katofautisha tu kidogo, lakini vile vile nilivyofanya mimi video yangu na Diamond vile vile kafanya. Yeah.
Kwa mara ya kwanza kabisa ulichukua maamuzi gani? Maana washikaji hapa sisi wametucheki kwa sababu wamesema kwamba leo bwana, kwanza leo sio siku ya kwanza, maana tokea juzi ile video tu ilivyotoka na wewe pia hali yako ilikuwa kidogo imebadilika, ulikuwa huko sawa yani. Unaonekana uliokuwa unaonekana na masononeko sana. Sasa leo bwana, imekuwaje mpaka umeamua kuchukua maamuzi kama haya bwana? Hebu tuelezee vizuri. Imekuwaje mpaka ukafanya hivyo?
Mimi nilikuwa naishi kwa shida sana. Nimemwaza yani kuanzia majuzi nilikuwa naishi kwa shida. Yaani hata usiku wenyewe silali. Roho inaniuma. Inakuwaje vile na nyimbo ambayo nilikuwa naitegemea kupata support yao. Kwa hiyo nikaa na mawazo sana mwenyewe, afu sijamwambia mtu yote kitu gani kinachonisumbua. Lakini leo mpaka dakika mwisho kaona da, sasa ina haja gani hata kuishi hapa duniani yani. Kama watu wenyewe tunategemea inakuwa maadui kwetu. Ina haja gani hata kuishi duniani?
Unajua bwana, maamuzi uliyochukua ni mazito sana. Wewe huna ndugu labda mke, watoto, familia kwa ujumla?
Hamna. Sina mwenyewe, nipo tunapambana mwenyewe hivyo. Yeah.
Sawa sawa. Na muziki umeanza kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Yani paka kitu yani paka hatua nilofikia kufanya hivyo ni kwamba muziki nimeanza muda mrefu. Yaani muziki nimeanza muda mrefu sana, yani muda mrefu sana. Kwa hiyo napambana sana. Hivi maji wewe brother, wewe kuna kitu unakipambania kwenye maisha yako. Alafu anatokea mtu anakudhulumu na iko kitu. Wewe utajisikiaje? Utachukua maamuzi gani? Utajisikia vipi? Kwa hiyo kitu nilichofanya mimi naona ni sahihi kwangu kwa sababu napambana sana, afu mwisho wa siku naambulia maumivu tu. Sasa si bora nijiue tu nikapumzike zangu.
Kaka mwanangu, umechukua maamuzi magumu sana. Bwana, hili tukio ambalo limetokea kiukweli linatupa picha moja ambayo inawezekana kwamba hii video uliishuti katika mazingira magumu sana. Hebu tuelezee kwanza ugumu, changamoto ambazo umepitia mpaka kutengeneza video kama hii ya kwako, alafu ndo maana ikakuumiza baada ya hili tukio kutokea. Changamoto ambazo umepitia katika hii video ni zipi mpaka sasa hivi unajisikia vibaya kiasi hicho cha mpaka kufanya maamuzi magumu kama ya leo?
Changamoto kwanza. Ile nyimbo ina ujumbe. Yaani ujumbe unaona mwe ndio ujumbe wa maisha yangu. Mimi maisha yangu ya shida sana. Na ndio nilipelekea mpaka nikaandika ile nyimbo. Unaona? Yaani napambana kwenye kitu ambacho nakiamini nitafanikiwa nacho, lakini sijui lini. Kwa hiyo kila siku nawaza, maana unakuta tena nyimbo nimeandika nawaza sana ya maisha. Hivi kweli nitatoboa? Maana kila siku napambana lakini mafanikio hakuna. Kwa hiyo nilivyomtumia brother Simba nikajua itakuwa msaada, lakini mwisho wa siku tena imekuwa maumivu vivyo. Kwa hiyo bado naona changamoto.
Bwana, hii ni video ya ngapi labda? Maana umesema kwamba muziki umefanya kwa muda mrefu sana. Kuna ngoma nyingine labda?
Ipo ngoma nyingine nimefanya, nishaachia video, nyimbo inaitwa Moyoni. Ipo YouTube.
Na hii video imekugharimu kiasi gani labda?
Hii video unajua tunapoishi tunaishi kwa kusupport. Tunaishi kwa kusapotiana. Kwa kuna watu wanaishi kwa imani, kuna watu ambao wanaamini mtu fulani ana kitu, ila sasa anahitaji msaada wa kufika, mradi kitu chake kionekane. Kwa hiyo tunaishi kwa, kuna mablaza ambao madirector tunaweza tukaongea nao, akasikiza nyimbo akiona kali tunaweza tukafanya. Kwa hiyo ili cost tu ni hela ndogo tu simple, kama 300,000 hivi fulani. Kama 300,000 tu. Ya, lakini ni video kubwa, lakini kama 300,000. Kwa hiyo ni mtu aliamua kubless tusaidiane. Kwa hiyo nilivyoona blaza kaamua kubless tu shoot ngoma, na mimi nikaona Diamond pia anaweza kaona akabless naye pia tukafika mbali. Lakini ndio hivyo mwisho wa siku ikawa kama hivyo.
Naam, bwana, tukizungumzia maisha yako wewe mwenyewe binafsi, labda kwenye shughuli, harakati za hapa na pale za kujitafutia, unajishughulisha na nini?
Mi ni fundi garage. Yeah, mi ni fundi garage. Sema kitu ambacho nachokitegemea kwenye maisha yangu ni huu muziki. Ya garage, na hata garage yenyewe ni nafanya kwa sababu nafanya ili niweze kupata pesa kutengeneza huu muziki. Na hiko ndo kitu ambacho kinaniumiza sana. Kwa sababu pesa yenyewe naipata kwa ugumu sana. Sasa unapata kitu kwa ugumu ili ufanye kitu fulani ambacho unaona hiki ndoto yangu, afu mtu anakuja na kwenye ndoto zako anatia, sijui useme anatia kitu gani, yani sijui anachofanya, sijui sio anatia kitu gani yani. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinanifelisha sana. Hela napata kiugumu sana. Ya, mimi ni fundi garage, pia hata garage hizo yani sio kama labda mimi nina kazi zangu, bado nafanya kazi za watu. Ya, kwa hiyo yani unaweza ukafanya kazi upata shilingi 10,000, 15. Kwa hiyo ndio inaniendesha kwenye muziki wangu. Sasa akitokea mtu anafanya vitu kama hivyo, da blaza, noma sana, noma.
Naam, bwana, hebu tuelezee leo siku yako ya leo ilikuwaje? Maana leo tulivyoambiwa ni kwamba uliondoka kabisa ukaenda kazini, lakini mwisho wa siku ukaona kwamba hapana, ngoja ukarudi ndo ukataka kujining'iniza. Hebu tuelezee leo uliamkaje amkaje na ilikuwaje? Maana umevumilia takriban siku 3 sasa hivi ile ngoma iko hewani, lakini leo umefikia tamati hii. Hebu tuelezee leo siku yako ilikuwaje mpaka ukafikia huko?
Leo nilikaa usiku jana ndo niliwaza sana. Unaona? Hata asubuhi nikaamka nikaenda kazini. Kuna kazi nilikuwa nafanya, lakini saa kila nikikaa ni akili hainipi, kila nikikaa nakosa raha. Kila nikikaa nako hata kuna baadhi ya wenzangu wananiuliza vipi, lakini siwaambii. Lakini sasa mwisho wa siku ngaona da, hebu nichukue maamuzi tu mimi nikajitungike basi. Yani nikajitundike tu, enda mawazo yataisha.
Na mazingira yalikuwaje labda? Maana unajua bwana, mpaka mtu unajitundika unaonekana kabisa kwamba una ghadhabu. Umeona mtu akiwa na ghadhabu alafu unaona anapita na kamba, watu lazima wakufuatilie. Ilikuwaje kwaje mpaka wana wakajua kwamba huyu mwana anataka kujitundika? Na je, nyumbani kwa kuna watu au ilikuwaje mpaka ukaokolewa?
Hamna. Mazingira kwetu sisi ni kama hivyo, unaweza kukuta hamna watu ni kutwa nzima. Unaona? Lakini tu kuna mazingira yangu mwenyewe mimi niliandaa mtu pasipo mtu yote kujua. Yaani mimi nitaka tu anikute mimi pale naning'inia. Sema kwa bahati nzuri ndo brother akatokea akaniwahi akanikuta. Yaani kwamba yeye mwenyewe kwa hana habari. Kwa hiyo kipindi hata mimi naandaa mazingira yangu kujitundika kwa hamna hata mtu mmoja. Kwa hiyo brother alikuta mimi nishajitungika pale, ndio yeye ndo alikuja kunishika. Na nilikuwa nakata moto kweli.
Pole sana.
Asante brother.
Lakini kwa hapa ulipofikia vipi, unashukuru kwa kuokolewa?
Sijui nisemeje yani. Yaani hata nikisema nashukuru nitakuwa nakosea. Naona kama nimekatishwa ndoto zangu.
Sasa mziki mwanangu si upo tu, mambo si yapo, unaweza kutengeneza chupa lingine likaenda.
Kweli naweza yaani kikubwa mno bro, tunapambana sana. Tunapambana sana. Hata kipato chetu hakikizi mahitaji. Tunachopata ni kidogo mno. Kwa hiyo tunajiwekeza kwenye muziki. Umeelewa? Yaani jifikie kwa siku mtu apata shilingi 10,000, 15,000, sasa 15,000 hiyo iwekeze kwenye video, iwekeze kwenye ngoma, tengeneza audio, iwekeze kwenye kula. Yeah. Kwa kipato chetu ni kidogo. Hiyo ndio kitu ambacho kinaumiza sana. Ndio maana mtu sentiment unaona bwana subiri nijiue tu nikapumzike zangu. Yeah, ndio kama nilivyokuambia muziki tumeanza muda mrefu sana. Yeah, tumeanza muda mrefu afu mafanikio yani yanakuwa machache. Kwa hiyo unakuta mtu kama hivi unapambana, una shoot, yeah, japo kwa bajeti ndogo lakini kwangu mimi ni kubwa. Bajeti ndogo kwake yeye, lakini kwangu mimi ni kubwa kutokana na uwezo wangu. Yeah, kwa hata watu wangenipokea kutokana na uwezo wangu.
Sawa sawa. Bwana, kwa wewe ulikuwa unatamani sasa kifanyike kipi? Kwa sababu kama hili jambo limetokea, ngoma yako inaitwaje kwanza?
Ngoma yangu mimi inaitwa Sijapenda. Yeah, Sijapenda. Na hata audio ipo YouTube. Audio ipo YouTube. Nyimbo inaitwa Sijapenda. Ile video ndo bado nilikuwa sijaipandisha, ile nimeshoot muda mrefu na nishamtumia Diamond muda. Na hiyo ndo njia alotumia kwa kuwa hata kama sina ushahidi, hiyo ndo njia aliyotumia kukopi baadhi ya vitu. Kwa aliona idea ni kali, yeye akapita na vitu vya idea vyangu.
Sasa mwenetu, zile video sio na ma director wao ndio wanaoshuti?
Wanashoot na mimi si msanii ndo naimba.
Sasa si ndio sasa mwenetu Mondi hapa inakuwaje tena unadondosha moja kwa moja, unahisi kwamba nini kimetokea? Yani kwamba Mondi alienda kupeleka idea kwa director.
Sasa unapeleka idea inachakachuliwa na ibiwa vipo. Sababu pale hajachukua nyimbo yote, amechukua baadhi ya vipande kitandani, nipo dukani pale gengeni na nunua unga, wao wakajiongeza hapo sokoni, natoka na tembele. Pale ndani mimi nipo ndani na vaa fulana najiangalia kwenye kioo.
Yeye yupo ndani japo yeye kawaka zaidi yangu pale, yupo kwenye kioo anajiangalia kwenye kioo professional, anatoka nje, mimi nipo natoka nje. Huku kule mimi natia chazi na mwanamke, chazi natia na mwanamke. Yeye yupo wamemweka mshikaji yupo na mwanamke anatia chazi. Kwa hiyo ni vile vile kwamba amejiongeza ujanja ujanja. Hivyo.
Sasa hivi vitu hivi bwana, ni tumeshaona watu wengi sana wanalalamika. Au vipi bwana? Lakini hatujawahi kuona mtu ambaye amefikia hatua ambayo wewe umefikia. Ili hii issue itokomezwe, nini kifanyike kwa maoni yako?
Da, ili tokomezwe iishwi.
Mambo kama haya yani asijirudie kwa vijana wengine. Bora hata wewe leo alhamdulillah umekutana na ndugu yako alikuwa karibu bwana akakuokoa. Uwezi jua kwa kwingine mambo yanaweza kuwa tofauti. Unahisi kwamba nini kifanyike?
Mimi naomba watu wawe na msimamo, wakiona vitu kama hivyo wavifuatilie ya kiundani kabisa. Yaani kiukweli kabisa wavifuatilie, kwa sababu kama hivi sisi wasanii wadogo tunaonewa sana. Nakuta hata watu wakubwa kwa wavishikilia wakiona hivyo wanaona unapuuzia. Lakini vikiwekwa msimamo, DIAMOND afuatwe aulizwe kwa nini alifanya hivi. Na mimi nataka haki yangu. Kwa ndo maisha yatakuwa vizuri. Kwa mwisho wa siku hata mtu anaweza kaona ngoma underground kali, mtu atakuwa aibu ikiwa vinafuatiliwa. Sasa ikiwa vifuatiliwa vitu kama hivi tunazaulika kutokana na uwezo wetu mdogo, bado vinaendelea kufanyika. Sababu kama hivi vitakuwa vinapita holela tu basi. Kwa mtu mwingine anaweza katuma ngoma kwa DIAMOND, DIAMOND akaona, akapita nayo. DIAMOND akapita kwa sababu sasa unaona vitu havifuatiliwa na nini. Yeye anaingiza pesa, sisi tunazidi kurudi nyuma, tunaendelea kuloga na tembele kulozi na uma tu.